Star Newsline, habari saa 24.
Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Star TV ikisomwa nami Charles Machugu. Serikali ya mkoa wa Tabora imesema haitosita kuchukua hatua za kisheria kwa mtu yeyote atakayebainika akiharibu kwa makusudi ardhi oevu kwa ajili ya kuendesha shughuli za kibinadamu kama vile kilimo, ufugaji mifugo, uchomaji mkaa na uchomaji moto hovyo kwenye vyanzo vya maji na hifadhi za misitu. Sande Kabaye ndio mwenye undani wa taarifa hii kwa asubuhi hii.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri mara baada ya kushiriki kampeni ya upandaji miti na kuimwagilia ambayo imeongozwa na vijana 600 wa kikosi cha 823 JKT Msangi ambao wametekeleza agizo la makamu wa rais kwa vitendo.
Ni kwamba wote hawa tumeshawaambia kabisa maeneo yale ambayo tunajua kwamba ni maeneo ya hifadhi, maeneo ambayo tunajua kabisa kwamba ni vyanzo vya maji, ni marufuku. Tutawachukua hawa, tutawapeleka mahakamani, tutawafunga kwa sababu wanakwenda kinyume cha sheria za nchi.
Wadau wa uhifadhi wa mazingira kutoka kikosi cha Msangi JKT na taasisi ya Kuja na Kushoka wanabainisha umuhimu wa upandaji miti na uhifadhi wa mazingira.
Kwa hiyo miti inapokatwa tunajitengenezea janga sisi wenyewe, tunajitengenezea matatizo. Matatizo yote tunayoyaona katika dunia hii, mvua hazinyeshi kwa wakati, mimomonyoko ya ardhi, matetemeko ya ardhi, kwa sababu ya ukataji wa miti.
Vijana hao wanashiriki katika zoezi la utunzaji mazingira kwa kupanda miti. Mara baada ya kufunga mafunzo, vijana hao watatawanywa katika vikosi mbalimbali. Katika huko pia wataendelea katika zoezi hili la upandaji miti, kwa sababu upandaji miti ni sera ya kitaifa.
Na mpaka sasa hivi kwa nyinyi wenzetu, jumla ya miti 925 imepandwa na imepandikizwa katika maeneo mbalimbali, lakini hii yote ni kwa juhudi yenu, maana sisi peke yetu tusingeweza.
Pamoja na vijana kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT Msangi kuendesha zoezi la uhifadhi wa mazingira, wito umetolewa kwa jamii kujitokeza katika kampeni hiyo.
Hivyo niwaombe wananchi wa Tabora, tuna tatizo la maji na wanafunzi wanakuja na galoni la lita 5, na kwa sababu ni wakati wa likizo, ile lita 5 inamwagiliwa miti miwili na ni eneo kubwa. Kwa hiyo wale walioko karibu na barabara wajitahidi basi kuwapatia vijana maji wanapoomba ili miti yetu iweze kumwagiliwa.
Si tu kwa amri ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akatuambia tuje kufanya shughuli ya miti, hapana, lakini pia tujue tunafanya jambo la kiroho, tujue kwamba si maagizo tu peke yake, lakini pia kupanda kwetu miti tunatekeleza agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kumbe zoezi hili hata vijana wa madrasa wanahusika kumwagilia hii miti. Tunatoa wito kwa mashehe wetu wahimize walimu wa madrasa kwenye ile mitaa wapate unafuu wa kumwagilia hii miti, mambo yatakuwa mepesi na nafuu zaidi na faida nyingi kama nilivyozieleza viongozi wetu.
Sande Kabaye, Star TV, Tabora.
Pamoja na jitihada zinazochukuliwa na Wizara ya Afya Zanzibar za kupambana na maradhi mbalimbali, lakini imebainika kwamba hali ni mbaya kwa maradhi ya kifua kikuu pamoja na ini. Tafiti zinaonyesha kuwa katika mwaka 2016 jumla ya wagonjwa 723 wamegundulika kuwa na kifua kikuu, ambapo kati ya wagonjwa 110 wamegundulika kuwa na virusi vya ukimwi. Abdallah Pandu kutoka Zanzibar ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Wakizungumzia maradhi hayo na kasi iliyopo visiwani Zanzibar, wataalamu wanaoshughulikia maradhi hayo ya kifua kikuu na ukimwi Zanzibar wanasema kuwa hali hairidhishi kabisa kwa kuenea kwa maradhi hayo, hivyo wameona ni muhimu sana kuwashirikisha wajumbe wa wawakilishi ili wasaidie wananchi wao kwa kujenga utamaduni wa kuwahi katika vituo vya afya mara baada ya wanapoona dalili za maradhi hayo.
Kama kipindi hichi kuna ubaridi baridi kidogo, lakini mtu mwenye dalili za kifua kikuu yeye utakuja kumkuta kwamba bado anatoka jasho, hiyo ni dalili ya kifua kikuu.
Na si kila mtu ambaye ana ugonjwa wa kifua kikuu atakuwa na VVU au atakuwa na ukimwi.
Tuna wasiwasi na uelewa mdogo wa kifua kikuu katika jamii, kwa sababu jamii ikiwa na uelewa mdogo wa kifua kikuu, tunaona kwamba wanakuwa na mtizamo ambao sio sahihi kuhusu ugonjwa wa kifua kikuu.
Kifua kikuu pekee kinachotishia wananchi wa Zanzibar, ila homa ya ini nayo inaendelea kusumbua. Mratibu wa maradhi ya homa ya ini visiwani Zanzibar, Dr. Samia Shafi, anachambua hali halisi ya homa ya ini kwa Wazanzibari na namna inavyoendelea kuwaathiri watu.
Na hawa virusi B na C ni kwamba wameenea sana barani Afrika.
Na kuenea kwao sio kwamba ni wapo tu, ila wanaathiri afya, wanaathiri maisha, wanaathiri jamii na mfumo mzima wa afya.
Bila shaka elimu hiyo, ingawa kwa siku moja, ila inaonyesha wazi kwamba imewaingia barabara wajumbe hawa wawakilishi.
Jamii yetu hata akimwona nasi anaona ni daktari na anaweza kumsaidia.
Anamwambukiza mwingine ambaye hana TB. Yule ambaye kaambukizwa na mwenye TB sugu anaweza kupatiwa tiba na akapona.
Yangu nafanya kazi nzuri, lakini mmekaa kwenye viti sana, hamtoki. Huko Pemba, hata sijui kama Makangale kule jamaa kangu, hata sijui kama wanajua hichi kitu kipo. Hamtoki, mko juu ya viti.
Viongozi mbalimbali, wanajamii wana wajibu wa kuendelea kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kuwahi vituo vya afya mara wanapoona dalili zisizo za kawaida ili kuwanusuru na maambukizi ya maradhi hayo. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Kukosekana kwa madarasa ya awali kumekuwa kukithiri kwa wanafunzi wengi wanaojiunga na elimu ya msingi kuendelea kutokujua kusoma na kuandika. Mkuu wa wilaya ya Lushoto January Lugangika ameagiza kila shule ya msingi kuwa na darasa la awali ili kuepusha wanafunzi wa ngazi hiyo ambao wengi wamekuwa wakisomea chini ya mti. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Hawa watoto wetu lazima wapate elimu. Inaonekana baadhi ya watoto hawaanzi shule za awali.
Elimu ndio ufunguo wa maisha na msingi legelege unaleta matokeo legelege. Shule nyingi za msingi hazina madarasa ya awali, hali inayoelezwa kuchangia wanafunzi wengi kusoma chini ya miti na wengine kumaliza shule wakiwa hawajui kusoma wala kuandika. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Soni, Happy Light Peter, anasema bado wazazi hawana uelewa wa kutosha kuchangia kwenye ujenzi wa madarasa hayo muhimu kwa ajili ya watoto wao.
Madarasa ya awali kwa wanafunzi wale wa darasa la awali, kwa maana kwamba inaathiri utendaji mzima wa ufundishaji na ujifunzaji, kwa maana kwamba kwa jamii ya sasa haioni umuhimu wa kuwa na yale madarasa, lakini sisi ambao ni watendaji tunaathirika, kwa maana ya kwamba wale watoto wanakuwa wanakosa kile ambacho wanastahili kukipata.
Mkuu wa wilaya Lushoto January Lugangika anasema lazima wilaya yake iwe na madarasa hayo yatakayojengwa na serikali kwa kushirikiana na nguvu za wananchi.
Lazima watoto waanze shule ya awali kwanza, ndio aende darasa la kwanza na kuendelea. Kama watoto wataanzia darasa la kwanza, wengine wanafika mpaka darasa la nne hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo hakikisheni na hiyo neema ambayo Mungu ametubariki ya kupata watoto, nao wapate elimu yao. Sasa shule zetu za msingi hazijatenga maeneo maalum kwa ajili ya shule za awali. Namwagiza hapa mtendaji wa kata hakikisha kwamba shule zote za msingi tufuatilie maeneo yote ya awali kwa ajili ya shule za awali yatengwe.
Kwa mujibu wa ofisi ya elimu mkoa wa Tanga, shule nyingi za mkoa huo hazina madarasa ya awali na wanafunzi wengi wanasomea chini ya miti huku wakiwa hawana madawati ya kukalia. Mbone Herman, Star TV, Tanga.
Serikali imepiga marufuku wawekezaji wa sekta ya madini wilayani Chunya kuingia mikataba ya uwekezaji kwa kuwashirikisha wananchi moja kwa moja kupitia serikali zao za vijiji, na badala yake mikataba hiyo yote inayohusu uwekezaji ni lazima ihusishe ofisi ya mwanasheria wa halmashauri. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Chunya Rehema Madusa amesema kutokuhusishwa kwa mwanasheria wa halmashauri kumesababisha serikali za vijiji kuingia mikataba kandamizi na isiyo na maslahi kwa jamii, huku baadhi ya wawekezaji wakishindwa hata kuchangia miradi ya huduma za jamii inayowazunguka.
Mwekezaji yeyote, awe ni mdogo, awe ni wakati, awe ni mkubwa, ni lazima apite ofisi ya mkuu wa wilaya, apite pia ofisi ya mkurugenzi, kwa maana ya kupewa guidance ya mwanasheria.
Ameyasema hayo baada ya ukaguzi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa na maabara katika shule ya sekondari ya kata ya Matundasi unaojengwa kwa ushirikiano wa wananchi na mwekezaji wa kampuni ya Sunshine, ambapo ametumia nafasi hiyo pia kuwataka wawekezaji kuzingatia sheria na taratibu za uwekezaji ikiwa ni pamoja na uhifadhi sahihi wa maji taka.
Hatuna tatizo lolote katika masuala yenu ya ulipaji wa kodi, hatuna tatizo na masuala yenu ya ulipaji wa ushuru kwa upande wa halmashauri. Niwaombe sasa kwa upande wa kule ambapo kuna changamoto ya haya maji ambayo bado hayana uhakika wa usalama kwa matumizi ya binadamu, Nyinyi kama wawekezaji mtusaidie kuwa mnashirikiana sana halmashauri.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chunya Sofia Kumbuli na afisa mtendaji wa kata ya Matunda Serasta Ndomba wamesema kukosekana kwa shule ya sekondari katika kata hiyo kuna lazimu wanafunzi wa kata hiyo kusoma katika kata jirani ya Makongorosi umbali wa zaidi ya kilomita 20, hali inayosababishia ufaulu duni.
Kwa hiyo kumbe kukamilika kwa hii shule, kama ambavyo nilivyoongea na mtendaji pale kwamba itabidi hii shule na miundombinu yani ikamilike kabla mwisho wa mwaka, ili ukaguzi upite, ili ifunguliwe, tuwaokoe wale watoto.
Shughuli za usimamizi na ununuzi wa vifaa vya madarasa na jengo la utawala vilifanywa na kamati ya ujenzi iliyochaguliwa na wananchi.
Tunajua elimu ni muhimu na ndio maana tumeanza kutoa huduma au kujitolea kujenga maabara hii mbili, na tunaahidi kwamba hiyo maabara ya tatu ambayo ni ya fizikia tutajitahidi nayo tuweze kukamilisha ili watoto wetu wanapoingia hapa shuleni kama mlivyopanga wenyewe mwakani, basi hizi angalau maabara tatu kama sheria inavyotaka ziwe zimekamilika.
Ujenzi wa maabara hizo unatarajia kugharimu zaidi ya shilingi milioni 170 na mpaka ulipofikia umeshagharimu zaidi ya shilingi milioni 100. Amina Saidi, Star TV, Chunya, Mbeya.
Nao wadau wa zao la pamba mkoani Mwanza wamekataa bei elekezi iliyotangazwa shilingi 1200 kwa kilo wakati wa uzinduzi wa msimu wa ununuzi wa zao hilo kwa mwaka 2016-17 na badala yake imependekezwa bei iwe shilingi 1300 kwa kilo. Mkoa wa Mwanza uliohamasisha wakulima kulima zao la pamba kwa lengo la kufufua kilimo cha pamba kupitia kilimo mkataba kwa msimu wa mwaka 2016-17. Wilson Elisha ndio mwenye undani wa taarifa hii kwa asubuhi hii.
Hatuko tayari kuwakatisha tamaa wakulima wa zao la pamba kwa kuwapa bei ndogo wakati wamehangaika kulima zao hilo.
Na pamba sio ya bodi, pamba ya wakulima. Ndio tunachosema. Wewe bei yako kaa nayo, itakusaidia afya yako. Lakini kwa afya yetu sisi na wakulima 1300.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema hayo wakati akizungumza na wadau wa zao la pamba katika kikao cha kujadili maendeleo ya sekta ya pamba. Aidha, Mongella amesema kuwa kazi walioifanya kuwahamasisha wakulima kufufua zao hilo ni kubwa, hivyo haoni sababu ya kutoa bei ambayo inawapunja wakulima.
Kwenye vituo wakuu wa wilaya na halmashauri zetu tutengeneze mfumo mzuri. Tukiweza kupita na pamba safi, wakulima wakapata wanachostahili, jina akapata anachostahili, kampuni tulioingia nao mkataba ikapata inachostahili, mimi nawaambia tumeshatoka.
Mkurugenzi wa bodi ya pamba Mariko Mtunga na mmoja wa wadau wa zao hilo Hassan Dahi wamezungumzia kuhusu suala la kilimo cha mkataba msimu huu.
Nachosema mimi ni kwamba nimeandika barua kwenda kwa mkuu wa wilaya kuhusiana na tatizo la Alliance na maelezo yake nimeshayatoa.
Mimi kikao cha watu wawili tu, mkurugenzi wa bodi na wabora peke yake. Ndio mkataba wetu unasema tukipata matatizo tunasolve matatizo kwa forum ya watu wawili tu. What was there? Kuna masuala mengine tunatakiwa mnyonge mnyonge, lakini mpe haki yake.
Baadhi ya washiriki wa kikao hicho wamesema watahakikisha watakaonunua pamba msimu huu ni wale waliowekeza kwenye kilimo cha mkataba kwa kuwapatia pembejeo wakulima wakati wa msimu wa kilimo cha zao hilo.
Wanaosimamiwa na bodi ni wale ambao walikataa na walikuwa wanapinga mikataba. Waliokuwa wanapinga na wanaonekana leo wana nguvu kubwa, hawana kosa, kwa hiyo lazima wapewe nafasi ili wajifunze wale wengine ambao wao wanajifunza nini.
Nimesema yote atakayekuja na leseni ya bodi bila kibali cha wilaya, ukweli na mkamata.
Tukikuta mtu amechezea mzani tunaondoka naye.
Mkoa wa Mwanza unatarajia kuongeza uzalishaji wa zao la pamba kutoka kilo milioni 5 za msimu uliopita hadi kufikia kilo milioni 19 kwa msimu huu. Kikao hicho cha kujadili maendeleo ya sekta ya pamba kimewashirikisha wakuu wa wilaya za mkoa wa Mwanza zinazolima pamba, wakurugenzi wa halmashauri, wauzaji na wasambazaji wa pembejeo za kilimo. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Na mtazamaji, kabla ya kuendelea na taarifa yetu ya habari, hebu tupate ujumbe ufuatao kisha tutaendelea. Mimi ni Charles Machugu. Na baada ya ujumbe huu tunaendelea na taarifa yetu ya habari, na sasa ni habari Za kimataifa. Kupitia baraka za bunge, sasa ni ruhusa kwa mfalme wa Japan kuweza kujiuzulu iwapo ataamua kufanya hivyo. Na ndege za kivita zenye kuongozwa na Saudi Arabia zimefanya mashambulizi katika kitongoji cha mji wa Sanaa nchini Yemen. Samadu Hassan ndio msimulizi wetu katika habari za kimataifa kwa asubuhi hii.
Ni eneo la mtaa wa makazi ya watu katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, ambapo ndege za kijeshi za washirika wenye kuongozwa na Saudi Arabia zimefanya shambulio. Miongoni mwa waliopoteza maisha ni raia wanne wakiwemo watoto wadogo. Nayo majeshi ya washirika yamekuwa yakiendeleza vipigo dhidi ya waasi wa Houthi walio jamii ya Shia tokea mwaka 2015. Tunakamilisha na Japan. Bunge la Japan limeidhinisha sheria itakayomwezesha mfalme wa nchi hiyo Akihito kuondoka madarakani, jambo ambalo litakuwa la kwanza kwa zaidi ya miaka 200 kwa mfalme kung'atuka madarakani nchini Japan. Zoezi la upigaji kura katika bunge la juu limeonyeshwa moja kwa moja na televisheni. Sheria hiyo mpya ilianza kupitishwa na bunge la chini wiki iliyopita. Mfalme Akihito mwenye umri wa miaka 83 alishangaza nchi hiyo mwaka uliopita kwa kuelezea nia yake ya kung'atuka kutokana na afya yake pia umri. Mwanamfalme Naruhito anatarajiwa kushika nafasi hiyo.
Na baada ya ujumbe ufuatao, mtazamaji, nitakuletea habari za michezo na burudani. Na baada ya ujumbe huo, karibu sasa kwenye habari za michezo na burudani. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa kuwekeza katika michezo kwa kushirikisha ama kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ili kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana. Makamu wa Rais ametoa rai hiyo kwenye uwanja wa michezo wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza wakati akifungua mashindano ya 38 ya UMISETA na UMITASHUMITA kwa mwaka 2017 yanayokuwa na lengo la kuandaa kupata wanamichezo bora watakaoletea heshima taifa katika medani ya kimataifa. Mwanamichezo wetu Wilson Elisha ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akitoa ishara ya kufunguliwa kwa mashindano ya 38 ya UMISETA na UMITASHUMITA kwa mwaka 2018 kwenye uwanja wa michezo wa CCM Kirumba jijini Mwanza.
Serikali tunawezesha michezo kwa wanafunzi wa ngazi zote kuanzia awali hadi chuo kikuu, kwa kuwa michezo inasaidia kujenga afya za wanafunzi. Miili ikiwa na afya njema inabeba akili zilizo nzuri na imara.
Aidha, makamu wa rais amewaagiza viongozi wa wilaya ya mikoa nchini kuhakikisha maeneo yote yanapimwa yakiwemo ya viwanja vya michezo ili yasivamiwe.
Michezo inatufundisha ushindani unaotuelekeza kukubali kushinda au kushindwa, na kwa matokeo yoyote kuendelea kuwa wamoja. Michezo inatufundisha uvumilivu, nidhamu na uadilifu katika kuishi pamoja.
Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amesema naamini mashindano hayo yataleta tija miongoni mwa wanamichezo na viongozi kwa mustakabali mzima wa taifa kwa sasa na hata baadaye.
Isipokuwa itakuwa ni nyenzo ya kufanya vizuri katika miaka mingine inayokuja. Tanzania hii iwe yenye kumeremeta katika anga za kimataifa, katika michezo ya kada mbalimbali tuwe washindani, sio katika Afrika peke yake.
Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI na mwakilishi kutoka kampuni ya vinywaji baridi ya Nyanza Bottling Company Limited ambao ndio wadhamini wakubwa wameelezea mashindano ya UMISETA ambayo inawashirikisha wanamichezo kutoka mikoa mbalimbali nchini.
Michezo hii pia inajenga afya na ukakamavu miongoni mwa washiriki, kutambua na kuibua na kuviendeleza vipaji vya wanafunzi.
Natoa wito kwa wadau wote kushiriki kubuni mikakati ya kuboresha michezo hii na ikiwezekana
Kabla ya ufunguzi, wanamichezo walipita kwa maandamano kwa kutoa heshima kwa makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mashindano ambayo yanawashirikisha zaidi ya wanamichezo 2968 pia na viongozi 420 kutoka mikoa 28 ya Tanzania bara na Zanzibar. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Kwingineko, kikosi cha wanamichezo zaidi ya 500 kimeanza kambi ya mashindano ya michezo kwa shule za msingi UMITASHUMTA ngazi ya mkoa wa Mbeya, huku vijana wakiwa na matumaini ya kuwa na wanamichezo wazuri watakaoliwakilisha vyema taifa katika michezo ya kimataifa hapo baadaye. Sports Lady Amina Saidi kutoka kule mkoani Mbeya ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Afisa michezo wa mkoa wa Mbeya George Bijima amesema mbali na michezo mingine ya kawaida, awamu hii kikosi chao kimejumuisha watoto 14 wenye ulemavu wa aina mbalimbali ambao watashiriki michezo ya riadha, mpira wa miguu na mpira wa kengele, na kati yao 9 watateuliwa kwenda taifa.
Mashindano haya yamekuwa ya muda mfupi ukilinganisha na nyuma, kwa sababu tulikuwa na halmashauri nyingi. Kwa sasa tuna halmashauri chache, kwa hiyo tuna muda wa kutosha wa timu zote za halmashauri kuonesha uwezo na vipaji walivyonavyo wachezaji, na vipaji vilivyoonekana kwa hizi siku mbili za mashindano, watoto wana uwezo mkubwa sana kwenye michezo yote tutakayoshindania. Kwa hiyo tunaamini tutapata timu nzuri itakayokuwa na ushindani mkubwa na kutuhakikishia kwamba tutapata vikombe vingi kwenye mashindano ya taifa kule mkoani Mwanza.
Watoto wanaamini michezo itawatambulisha na kuwatoa kimaisha.
Nitacheza mchezo wa handball ambao najua ipo siku nitakuja kuchaguliwa na Coca Cola kama wengine wanaochaguliwa. Maana mwenyewe nafurahia sana na naupenda mchezo wa handball kwa sababu utakuja kunisaidia baadaye.
Furahia mchezo wa volleyball kwa sababu ni mchezo pia unatupa mazoezi, na pia ninavyokimbia mbio pia mbio zinanipa mazoezi na uchangamfu wa mwili na afya njema. Pia naamini kwamba nitachaguliwa kwenda Mwanza.
Mashindano hayo yanayoshirikisha michezo ya soka, wavu, netiboli, mpira wa mikono na riadha yamefunguliwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paulo Ntinika kwa niaba ya mkuu wa mkoa, ambaye amehimiza nidhamu ya michezo kwa walimu na vijana wao, huku akizitaka halmashauri kuzingatia utengaji na utunzaji wa viwanja vya michezo mashuleni.
Rai yangu kubwa ni kwamba nimesema kwamba moja ni kuwa na nidhamu kwenye michezo hii, kwa sababu ni vijana ambao wanakuwa wanachipukia. Tunapowajenga kuanzia chini wanakuwa na nidhamu mpaka taifa. Lakini pia tunategemea kabisa vijana hawa ambao ndio wanafanya michezo hii wanaandaa ajira hivi karibuni. Unajua michezo ina ajira nzuri sana.
Kambi ya mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa yenye wanamichezo 551 inaendelea katika viwanja vya shule ya sekondari Iyunga jijini Mbeya, ambapo vijana 81 na viongozi 16 wakiwemo walimu wanatarajiwa kuteuliwa kuunda timu ya mkoa itakayoshiriki mashindano hayo ngazi ya taifa huko jijini Mwanza. Sports Lady Amina Saidi, Star TV, Mbeya.
Na mtazamaji, na huu ndio mwisho wa habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya chumba cha habari, mimi ni Charles Machua. Asante, nikutakie asubuhi njema. Kwa heri kwa sasa.
Kwa kupata taarifa chapchap wakati tu zinapotokea, tufuate kwenye mitandao ya kijamii: Facebook Star Newsline, YouTube Star Newsline, Instagram Star Newsline, Twitter @StarNewsline2. Pata habari zinazokugusa na shiriki katika mijadala. Kwetu sisi Star Newsline, kukupasha habari ni wajibu wetu.